Mheshimiwa George Malima atafuatiwa na Mheshimiwa Hamis Hussein Tabasamu Mwagao. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza kabisa, kabla sijachangia, naomba kutoa pole kwa Watanzania wote kwa ajili ya msiba mkubwa ambao ulitupata tarehe 17 wa Mheshimiwa wetu Rais marehemu John Pombe Magufuli. Lakini pia nitoe pole kwa rais wetu wa sasa Mama Samia Hassan Suluhu kwa ajili ya msiba huo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie na nitaanza na kuzungumzia ukurasa wa 67 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Katika ukurasa huu wa 67, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza nia ya serikali ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa kiserikali wa Mtumba. Jambo hilo limenipa faraja sana. Dodoma ndio makao makuu ya nchi yetu, na wafanyakazi wengi wamehama kutoka Dar es Salaam kuhamia hapa Dodoma. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwe na makazi ya kutosha ili wafanyakazi hawa wafanye kazi bila kuwa na shida ya upangaji wa nyumba na usumbufu wa aina zote. Sambamba na hilo, ipo miradi ambayo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli wakisaidiana na mama yetu Samia Suluhu ambaye ni rais wetu wa sasa walikuwa wameipanga. Na mimi ningeomba sana serikali izingatie sana jambo hilo. Kwanza, kuna mradi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Uwanja huu ni muhimu sana kwa serikali yetu, kwa uchumi wetu, lakini kwa sababu Dodoma ni makao makuu, tutakuwa na wageni wengi ambao watatoka nje ya nchi, watakuja na ndege kubwa ambazo zitahitaji kutua katika mji wetu wa Dodoma. Lakini pia kutakuwa na mwingiliano wa watu wengi, kwa hiyo tutaweza kufanya biashara kupitia kiwanja hiki cha ndege. Lakini uwanja huu wa ndege utakuza uchumi wa jiji la Dodoma, kwa sababu watu watafanya biashara mbalimbali, walioko pembezoni ya uwanja watafanya biashara kwa sababu kutakuwa na wageni wengi ambao watakuwa wanatua katika uwanja ule na kuondoka. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia kwamba mji mkuu wa nchi yetu uwe na uwanja mkubwa wa ndege. Jambo lingine ni kwamba kuna mpango ule wa kujenga barabara ya kuzunguka mji wa Dodoma au Ring Road. Barabara hii ni muhimu sana, bado ina umuhimu mkubwa, na mimi nafarijika kwa sababu serikali yetu imejipanga kutekeleza. Faida kubwa ambayo tutaipata kwenye barabara hii itasaidia kupunguza msongamano wa magari katika jiji letu la Dodoma. Magari yale makubwa yenye mizigo yakitoka Dar es Salaam maeneo mengine, yakiona hayana haja ya kuingia mjini, yatazunguka kupitia hiyo barabara kuelekea Mwanza au kuelekea Iringa au kuelekea Arusha. Kwa hiyo barabara hiyo itatusaidia magari kama malori na wale wa usafiri wa kawaida ambao hawana nia ya kuingia mjini waweze kwenda haraka na kuzunguka, na hiyo italeta mandhari nzuri sana ya mji mkuu wa nchi yetu. Lakini mji mkuu hauwezi kukamilika kama hakuna maji ya kutosha. Mji huu umeongezeka, watu wameongezeka sana. Kwa hiyo kile kiasi cha maji kilichokuwa kinatosheleza miaka ya nyuma sasa hivi hakitoshi. Tunahitaji kuwa na mkakati wa kuwa na maji ya kutosha katika jiji la Dodoma. Mpango wa kuvuta maji kutoka Ziwa Victoria, naomba sana serikali izingatie. Lakini pia kuna mpango wa kujenga bwawa la Farkwa ambao ni jirani sana hapa Chemba. Hilo pia litasaidia kuongeza kiwango cha maji katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali izingatie sana hayo ili mji wetu uweze kuonekana kwamba ni mji mkuu. Unahitaji kuwa na mambo hayo muhimu sana. Lazima wageni wetu wakifika wasikutane na shida ya maji. Na kwa kweli maji ndiyo sura ya jiji lolote katika dunia. Kama hakuna maji, hata wageni wetu watatushangaa, tumeletaje mji mkuu Dodoma hakuna maji? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatoa kipaumbele, maji yanaletwa Dodoma yawe ya kutosha, yaendane na idadi ya watu wanaohamia katika mji wa Dodoma. Baada ya miaka 5 tutakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo swala la maji ni muhimu sana.
Baada ya kuzungumzia mji mkuu wa nchi yetu, naomba sasa nizungumze kidogo katika eneo la kilimo, lakini hasa hususan katika eneo la mbegu. Wakulima wetu wengi bado wanalima kilimo cha zamani, kilimo cha mazoea, wanatumia mbegu za zamani ambazo hazina tija. Na hii inatokana na ukweli kwamba pamoja na nia njema na bidii za serikali kuendelea kufanya utafiti juu ya mbegu bora zenye tija, lakini bado kiwango cha mbegu hakitoshelezi. Na kwa sababu kiwango hakitoshelezi, shida imekuwepo ni kwamba mbegu inayopatikana ni kidogo, kwa hiyo bei inakuwa kubwa. Tukiona tukiapply ile law of demand, supply ikiwa ndogo, demand kubwa, automatically bei itakwenda juu. Mwaka huu wakulima wetu wamenunua bei ya mahindi, na mimi nimenunua pia. Nilikuwa nanunua kilo 2 kwa 15,000. Just imagine kijijini nani anaweza kununua mbegu kilo 2 kwa 15,000? Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani bado tunahitaji mbegu bora za kutosha. Mwezi Januari kule kwetu Mpwapwa tulitembelea kiwanda kimoja kiko kule Morogoro. Kiwanda chenyewe kinaitwa Mahashri Agro Processing Tanzania Limited. Kiwanda hiki ni cha kutoka India, watu kutoka India wanakamua mafuta ya mbegu mbalimbali. Na tulikwenda baada ya wao kuja Mpwapwa kutafuta soko la karanga. Sasa kabla hatujawaunganisha na wakulima wetu, tuliona ni vizuri sana tujiridhishe, tuone kiwanda hiki kina capacity ya kiasi gani ya kununua mbegu zetu, kununua karanga kwetu. Kwa hiyo tulienda mimi, mkuu wa wilaya na watendaji wa halmashauri. Tulipofika kwenye kile kiwanda tulikuta kweli wana capacity kubwa sana ya kununua mbegu mbalimbali pamoja na karanga. Lakini alichotuambia yule mwenye kiwanda ni kwamba shida iliyoko katika maeneo yetu ya Mpwapwa, Kongwa, zile mbegu sio bora, hazitoi mafuta ya kutosha. Kwa hiyo alikuwa na suggest kwamba ni vizuri sana tukapata mbegu ambazo zitakuwa bora, zitakuwa na tija kwa wakulima wetu na zitatoa mafuta ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mbegu ni muhimu sana na tunaomba sana serikali yetu izingatie pamoja na mambo mengine, ili kilimo hiki kiweze kuwasaidia wakulima, lazima tuwe na mbegu bora. Na swala la mwisho ni kwamba katika maeneo yote yenye kilimo kama haya ya kwetu huko karanga na nini, haitasaidia hata tukipata mbegu bora kama barabara zile zinazotoka kwenye maeneo ya kilimo hazitatengenezwa. Na hilo ni jukumu ambalo nataka ni asaini TARURA. Ni muhimu sana watu wetu wakipata karanga au mazao ya kutosha, alizeti, whatever, ni muhimu sana ya kukawa na njia za kuyaleta kwenye masoko. Wakati mwingine yameharibikia shambani kwa sababu hakuna namna ya kuyaleta kwenye masoko. Kwa hiyo swala la barabara serikali inaomba iendelee kulitilia mkazo, na hasa barabara za vijijini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja.
Asante sana.